Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena. Naam, majina yangu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na nami nataka kuongelea kidogo ili sakata linaloendelea katika dhehebu la TAG au kanisa la TAG. Hii ni baada ya kuwa mchungaji Magembe, wale wanaomfahamu, ameweza kuondoka kwenye dhehebu lake, na mambo mengi sana yameongelewa kwa sababu amejitoa, na tunajua alikuwa pale Dar es Salaam Majumba Sita. Na mchungaji Magembe baada ya kujitoa, basi kuna mchungaji mwingine au mrithi alienda kurithi pale ambapo yeye alikuwa ni mchungaji kiongozi kwenye kanisa hili la TAG pale Majumba Sita Dar es Salaam. Na alienda kurithi pale basi sio mwingine ni mchungaji Kanemba, wale wanamfahamu Pastor Kanemba. Lakini kanisa hili la TAG askofu wake mkuu ni anajulikana ni mchungaji, lakini askofu ndiye askofu mkuu ambaye ni mchungaji Barnabas Mtokambali, ambaye sasa basi ndiye askofu mkuu kwa sasa. Na kanisa hili limekuwa na historia ndefu sana. Sasa watu wamekuwa wana mawazo tofauti tofauti, na wengine wamekuwa pia vile vile wakiumia sana, hasa kuhusiana na hiki ambacho kinaitwa ni mchungaji Magembe kuweza kukabidhi zile mali ambazo ni mali za kanisa ambazo yeye ndo amesimamia mpaka mali hizi zimepatikana. Na kanisa hili kwa namna ambavyo ilivyokuwa, kuna shule ya sekondari, yani katika mali walizonazo shule ya sekondari, kuna shule ya awali, lakini kuna mradi wa maji ambao maji haya yanahudumia kaya, nimesikia kama kaya 19 20 hivi. Lakini pia vile vile kuna mradi wa pikipiki na wenyewe upo ambao mchungaji huyu Magembe alikuwa anausimamia. Lakini pia vile vile katika vitu alivyoweza kuvikabidhi pia ni gari ya aina ya Land Cruiser, gari kubwa ambayo alikuwa anaitembelea, lakini kwenye kuondoka imebidi akabidhi, na sababu alizoziongea, sababu za yeye kutoka kwenye hili dhehebu au kanisa la TAG na kwenda kuanzisha huduma nyingine, huduma yake, basi amesema ni zile kauli ambazo alikuwa ameziongea kuwa kanisa la TAG limekufa, linahitaji uamsho. Kwa hiyo katika klipu yake ukimsikiliza anasema yeye aliongea hivyo na TAG wakamwambia sasa, kwa nini umeongea hivi na mambo kadha wa kadha. Okay. Pointi yangu kubwa ni ipi? Ni hii hapa, ili ambalo sasa limewaumiza watu sana kuhusiana na mali. Wanasema sasa yule Magembe kwa sasa ni mzee, ye mwenyewe nimemsikia akiongea kuwa amekuwa kwenye hili kanisa ni miaka sasa yapata miaka 60. Maana kuanzia mwaka 68 ndio aliokoka, alafu akaendelea hivyo mpaka amekuwa mchungaji na sasa yuko kwenye umri huu wa uzee, alafu anaenda anaondoka. Kwa watu wengi wameumia kwa kitendo cha kanisa hili kunyang'anya zile mali, na sio kunyang'anya. Hapa kuna jambo hapa la kulifafanusha kidogo ili watu waweze kulielewa. Kumbuka hii sio ministry. Kumbuka hii ni taasisi. Yaani maana kuna hizi ministry ambazo unakuta kuna mwanzilishi wa hiyo ministry, labda mimi hapa naitwa Isaya Benson, niite Isaya Benson Ministries, alafu nikaanzisha, maana yake mimi nitakuwa hapo mpaka siku ya kuondoka duniani, na mali zote zile ambazo ziko pale ni mali za kanisa, lakini mimi ndio nazimiliki zile mali. Sasa ni tofauti kwa sababu mali hizi ambazo zimepatikana zenyewe zinamilikiwa na taasisi, ambayo taasisi hii ndio hii sasa dhehebu la TAG. Kwa hiyo watu wengi sasa wamekuwa wakiongea na kusema inakuwaje? Maana kiukweli hata ukijaribu kuangalia yule ni mzee sasa, na katika uzee ule amelitumikia kanisa miaka yake yote na ujana wake wote ameutumia kanisani. Leo anaondoka, hajachukua hata kijiko, ameondoka kama alivyoondoka. Ndilo jambo ambalo limewaumiza wengi, wanaumia kuwa sasa ni kwa nini imekuwa hivi. Lakini sasa ndio nataka nikuambie sasa kuhusiana na hizi taasisi, ndivyo mambo yanavyokuwaga. Yaani wewe unakuwa pale kama lile andiko linalosema wewe ni punda mwaminifu wa Bwana. Maana ndivyo katiba ya taasisi. Hata yeye mwenyewe Magembe wakati anaongea alisema kuwa kwa kuwa sitaki kuvunja katiba ya kanisa langu la TAG.
Kwa ndio maana watu wengi sawa, watu wanaumia kuwa katika umri huu anaendaje tena kuanza zile mali ambazo amezisimamia na zile mali zimepatikana kwa mkono wake akiwa kwenye lile dhehebu ambalo ni dhehebu la TAG pale Majumba Sita, mali zile inabidi zibaki, alafu mchungaji aliyekuja ni kama amekuja kurithi, kwa sababu nimeona wengine wanamshutumu mchungaji Kanemba kuwa ameenda kurithi jasho la mtu mwingine. Sasa hii ni kwa sababu mnakuwa hamuelewi, kwa sababu ile sio kurithi jasho, ni taasisi ndivyo ilivyo, kwa sababu kila kitu unapokinunua utakiandika jina la kanisa. Ndio maana umeona hata Magembe mwenyewe kama mmemsikia anasema kuwa gari waliponunua hiyo Land Cruiser aliandika kwa jina la kanisa, maana imeandikwa kwa jina la kanisa, kwa sababu ile gari sio ya kwake, yeye yuko pale na zile ni mali za taasisi, sio mali zake binafsi. Kwa hiyo hilo nitaka liweze kueleweka. Sasa haya ndiyo mambo yanayosababishaga watumishi wengi wanaotumika muda mrefu katika taasisi hizi za haya madhehebu, alafu mwisho wa siku wanatoka hawana kitu, na mwisho wa siku ndio unakuta hasa wanakufa na presha, unakuta sukari inawaua, unakuta, yani kwa sababu ni mtu ametumikia kanisa, ni mtu amefanya maendeleo makubwa kwenye hiyo taasisi, ni mtu ambaye ameonyesha mambo makubwa sana, yani kulitumikia hilo kanisa na au taasisi. Maana napoongelea kanisa sio hili tu la TAG, na makanisa na taasisi zingine pia au madhehebu mengine pia, kama the same kama ilivyokuwa nini kwa TAG. Kwa hiyo unakuta ni mtu ametumika muda mrefu, muda wake wote ameuweka pale, amefika mahali amezeeka, hana pa kushika. Amefika mahali amezeeka, naambiwa inabidi uachie kazi umpe mtu mwingine, alafu huyu mtu mwingine naye atakuja ataendelea pale. Kwa ndio maana unaona sasa watu wanamshutumu na kumlaumu, maana nimeona baadhi ya watu wakimlaumu mchungaji Kanemba ambaye ndiyo mrithi wa mchungaji Magembe pale TAG Majumba Sita Dar es Salaam, na wengine wakisema kuwa ukila jasho la huyu mzee ni laana unatafuta. Ndugu zangu, ni laana ipi anayoitafuta mchungaji Kanemba? Kwa sababu ndiyo katiba na ndiyo taasisi namna ilivyo. Ndio maana unaonaga kuna watu uwaga wanaenda kufungua huduma zao, ministry zao. Kwa nini? Kwa sababu ya kukwepa mambo ya namna hii, kwa sababu hiyo iko kwenye katiba. Yaani huwezi ukamlaumu mchungaji Kanemba, huyo mrithi wa Magembe, huwezi ukamlaumu kwa sababu iko kwenye katiba, iko pale kwenye katiba. Na nikiongea hivi mwingine afikiria labda anatetea labda kwamba Kanemba pale alipoingia pale na kuanza kutumia zile mali. No, lakini ni katiba, ndivyo walivyoweka. Na mchungaji Magembe naye amekuwa kwenye kanisa la TAG akiwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na katiba inasemaje, kuwa mali zote za kanisa unapoondoka lazima mali zile uziache kama zilivyo, sio za kwako, uondoke nazo. Kwa hiyo nataka kuwatoa wasiwasi wale ambao wanaumia kuwa mzee huyu katika uzee huu anaondokaje, ameondoka hivi hivi, alafu mwingine anakuja anarithi, amekuta pale kuna shule, amekuta pale kuna mradi wa maji, amekuta pale kuna mradi wa pikipiki, amekuta pale kuna gari, kanisa lenyewe limeendelezwa. Maana Magembe anasema wakati amefika pale kanisa lilikuwepo la zamani, akanunua na uwanja, nafikiri ni heka 3 zile, na zenyewe ni miradi, ambapo sasa nimemuona mchungaji Kanemba naye anajinadi kuwa hapa tutafanya maendeleo 1 2 3. Kwa hilo ndilo jambo limewaumiza watu. Sasa ni kwa sababu ya katiba za hizi taasisi the way zinavyoongea. Nakumbuka mchungaji mmoja, na alikuwa ni mchungaji kwenye hizi taasisi, dini fulani hivi sintaitaja, ametumika, amelikuta kanisa ni dogo, ameenda ametumika sana yule mchungaji, amefika mpaka mahali sasa ana miaka 60 na kanisa limekuwa kubwa, kaanzisha miradi mbalimbali, lakini kumbuka miradi hii yote kwa mujibu wa katiba ni ya kanisa, sio ya kwake yeye mchungaji, ni ya kanisa. Kaanzisha miradi mbalimbali na mambo mengi yakafanyika pale na hivi na hivi na hivi. Sasa wao wanakuaga na utaratibu wanaitaga sikukuu ya mavuno katika hiyo taasisi au hilo dhehebu, wanaita sikukuu ya mavuno. Sasa wamama wa kanisa lile Kwa sababu huyu ni mchungaji wao, amekuwepo pale akiwahudumia miaka mingi. Wakamuomba mchungaji, wakamwambia tuambie, unataka mwaka huu tukufanyie nini? Sisi wamama tutajikusanya. Mchungaji akasema, jamani, mimi sina pa kujihifadhi, kwa sababu hata kukaa mchungaji alikuwa anakaa kwenye nyumba ya kanisa. Ni nyumba amejenga yeye akiwa anasimamia pale, lakini nyumba ile ni mali ya kanisa na imeandikwa jina ambalo ni jina la taasisi. Kwa hiyo akasema, mimi naombeni mnisaidie tu kupata nyumba ambayo sasa hata nikistaafu hii kazi basi niwe na pa kukaa. Basi wale wamama wakasema, basi mchungaji, hamna shida. Wakaanza kujiorganize. Wamama pale wa nguvu kabisa, wako wafanya biashara, wapo wake wa vigogo pale, kwa sababu kanisa limeshakuwa kubwa. Lakini sasa habari hizi zikafika jimboni, zikapelekwa jimboni kwa wamama pale wanawaza kumjengea nyumba mchungaji. Jimboni kule walipojua tu hilo jambo, mchungaji huyo akapigwa transfer, akahamishwa, kuhamishiwa kwenye kikanisa kidogo, yani pale aletwe mtu mwingine. Yule mchungaji unajua, alikaa, alifikiria, aliwaza, akawazua the way maisha yake alivyoyatumia kulitumikia kanisa, alafu mwisho wa siku anaambiwa aondoke pale, kisa tu wamama wamejichanga eti waweze kumnunulia au kumjengea nyumba mchungaji. Mchungaji alichokifanya yule, so sad, alichokifanya alienda kuchukua Roundup, ile dawa ya kukaushia majani, akanywa akafa. Yani ndio point aliyokuwa amefikia. Yani ikabidi ajiue. Hebu imagine hivi vitu vya namna hii. Yani hii naongea sasa nawapa kwa sababu ndivyo taasisi zilivyo. Uwezo kalaumu kuwa kwa nini huyu aliyekuja anakuja kurithi hii mali ambayo ilimfaa aondoke nayo huyu mchungaji Magembe. Sio kweli, kwa sababu hiyo ni taasisi ndugu zanguni, na taasisi ndivyo zilivyo, na katiba za taasisi zinaeleweka kuwa taasisi iko namna gani. Kwa hiyo tuache kuongea vitu vingine ambavyo hatuvijui, kwa sababu ni katiba ndio inayoongea hivyo, na ndio maana unakuta zile hati zote, umeona zile hati zote, yani iwe ni kadi ya gari, ziwe ni hati za viwanja, ziwe ni project mbalimbali zilikuwepo pale, ukuti jina la mchungaji Magembe mle ndani, unakuta jina la TAG. Mmiliki wa ile mali ni TAG. Maana yake huyu yeye alikuwa ni msimamizi, akiondoka inabidi aziache. Hata huyu Kanemba mwenyewe huyu anaye vile vile akiondoka zile mali sio kuwa ataondoka nazo. Kwa watu wanamlaumu, kwa nini unakula jasho la mtu mwingine aliye. Hapana, ni katiba. Labda mngeanza kushauri kwenye upande wa katiba kwa jamani, hebu sasa katiba hii labda ijaribu kubadilika ili iwawezeshe watumishi wa Mungu hawa ambao wametumia muda mrefu katika ujana wao wametumia, alafu waondoke wako hivi hivi. Matokeo yake ndo kama huyu nilikuwa nakuambia, alienda kunywa dawa ya kukaushia majani kwa sababu ya akifikiria ujana wake wote ameuweka pale, alafu anaondoka yuko hivi hivi, na ameshaingiza pesa nyingi, ameingizia taasisi, lakini taasisi haimwangalii. Hiyo tu mama kusema ngoja tukujengee nyumba, tayari jimbo limene, kwa sababu kuna watu wengine kwenye taasisi zingine za au madhehebu mengine, wachungaji huwa wanalipwa mshahara kila mwisho wa mwezi. Kwa ule mshahara anaolipwa ndo anaambiwa hiyo ndio imetosha. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Nitaka nililete hili katika uelewa fulani, watu wasimlaumu huyu mchungaji Kanemba ambaye ndo amekuja kurithi pale majumba 6 TAG Dar es Salaam baada ya mchungaji Magembe kujiondoa, na watu wengine kulaumu kuwa huyu Kanemba anakula jasho la mchungaji Magembe. No, ni katiba. Yaani kama ni tatizo tuanzie kwenye katiba. Yaani nyinyi anzeni kuiongelea katiba, maana hiyo ni katiba, ndivyo inavyoongea hivyo. Kwa hiyo hili ndilo ambalo nimeona na mimi nije nilifafanushe kidogo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.